Natamani sana kuwa hai. Na endapo nikikamilisha hii kafara, mdogo wangu, huko uliko jipange sana. Kifo chako kiko njiani kinakuja.
Nginja.
Nginja.
Malkia wangu. Yule kijana mhifadhi leo ana siku ya tatu haja chochote.
Sawa. Hiyo kazi niachie mimi. Unaweza ukaondoka.
Sawa.
Nahitaji kujua kwa nini niko hapa. Na nimewakosea nini? Na mwenzangu yuko wapi?
Tunahitaji tuwatoe kafara ili sisi tutoke kwenye laana ya wafu.
Tafadhali naomba mnisamehe kama nimewakosea. Mimi sina hatia yoyote.
Kwa hiyo wewe ule usile, ila ujue kuwa unatoka kafara na unakufa.
Kaka samani, nilikuwa naulizia njia ya kwenda mjini, maana nimeshazunguka sana kwenye hiki kijiji sijapata njia.
Njia ya kwenda mjini? Hawezi kuondoka kwenye kijiji hiki kirahisi kama unavyofikiria. Ni bora urudi ulikotoka.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Najua huwezi kunielewa namaanisha nini. Ila utanielewa muda ukifika.
Wewe shida nini?
Nikiwa katika harakati ya kumzuia binti asiondoke, alitokea mtu akanizuia na kunijeruhi vibaya sana mkuu.
Na ni nani huyu ambaye anajaribu kuingilia njia zetu?
Mkuu, hata mimi sifahamu, ila inavyoonekana yule mtu ana uwezo mkubwa sana kuliko sisi.
Sasa nakupa kazi. Fuatilia ujue ni nani huyo mtu anayejaribu kunipinga.
Sawa mkuu.
Binti yangu. Binti yangu Lydia. Hebu njoo hapa.
Baba, kuna shida gani?
Hebu niitie hao wafu walio hai.
Sawa.
Nginja.
Nginja. Nimewaita hapa kwa kazi moja tu. Sijui mnanielewa.
Ndio mkuu.
Yule binti anahitaji kuondoka katika hichi kijiji, na endapo akiondoka kafara yetu haitokamilika na tutabaki kuwa wafu. Kwa hiyo mnatakiwa mfanye mbinu yoyote huyo binti asiondoke katika hichi kijiji. Sijui mnanielewa?
Ndio mkuu.
Na katika hili sihitaji kupokea taarifa mbaya.
Na hisi mmemwelewa baba, mnaweza mkaondoka.
Ginja.